Nawasalimu kwa jina la Bwana wote. Nawasalimu kwa jina la Yesu. Nashukuru Mungu sana kutupa kivuli. Maana hii mvua ujue inanyesha sehemu zingine inanyesha sana. Lakini hapa Bwana ametuwekea kwa sababu kuna siku Yoshua aliambia jua simama. Si ndio? Kuna siku Yoshua aliambia jua simama na mwezi simama mpaka tumalize kupigana na Waamaleki. Maana Waamaleki walikuwa hodari sana, walikuwa wakali sana. Walikuwa kidogo wasitishe safari ya kwenda nchi ya ahadi. Sijui kama ulishawasoma vizuri wale watu. Wale watu walikuwa ni hatari kuliko mataifa yote ambayo wana wa Israeli walikutana nayo. Yoshua akapigana nao, akatoa neno la Bwana, akaambia jua simama mpaka nimalize kupigana na hao watu. Lakini na Mungu naye akamsaidia. Wakati Joshua anawapiga, Bwana naye akawapiga na mawe ya barafu, wakapigwa sana. Akaambia na mwezi simama. Na hapa tunaona Bwana amesimamisha mvua. Sasa somo letu la leo nataka tujifunze kitu kinaitwa kufinyangwa tena. Kufinyangwa tena. Kuna wakati mambo ya mtu huwa yanaharibika. Wakati awali yalikuwa yakienda vizuri, mtu alikuwa anaenda vizuri kabisa, lakini ghafla mambo yanabadilika. Badala ya kuendelea kufurahi, huzuni inaingia au kilio kinaingia au sintofahamu inaingia. Napenda kutumia hilo neno kwa sababu unakuwa haujui ni nini kitatokea, kwa sababu mambo hayaendi kama yalivyokuwa yanaenda mwanzoni, na mara nyingine yameharibika kabisa, yamekuacha badala ya utukufu wako wa kwanza, yamekuacha unaaibika. Unakuta mtu alikuwa anaenda vizuri sana kwa spidi nzuri, lakini ghafla mambo yanabadilika kwa sababu mbalimbali, sababu yoyote. Na hayo mambo yamewatokea watu wengi sana kwenye Biblia na hata tunapoishi sasa. Kwa hiyo kuna wakati mtu anahitaji kufanyika upya tena. Kuna wakati ni kama anahitajika aote tena, maana ni kama amezikwa kwenye mchanga. Kuna saa mtu ule utukufu wake, ule mng'ao wake umekwisha kabisa na hayupo kabisa. Kitabu cha Nabii Yeremia anasema nilisahau kufanikiwa. Kuna saa unasahau kufanikiwa na ulishafanikiwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Haya mambo yanatokea. Sasa kuna wakati mtu anahitaji afanye upya, maana ameshachakaa sana. Alikuwa ameota, amestawi, lakini ghafla inatokea hali ya kumchakaza sana. Mtu anachakaa sana. Kwa hiyo ukija ukimuona ni kama vile anahitajika kuumbwa tena. Ni kama vile anahitaji kuumbwa tena. Biblia inasemaga kufanya upya. Lakini kuna kitu kinaitwa kizungu rehabilitation. Yaani unafanyiwa kama unakarabatiwa fulani vile. Maana hali imeshakuwa mbaya. Watu wanakuhurumia na watu ulikuwa unawaambia nenda wakaenda, wanaanza kukataa kwenda ukiwaambia waende. Wanasema kwenye Biblia kuna mahali nilikuwa nikasema hata mbwa wangu ananiuma. Mbwa ambaye umemfuga, umempa chakula siku zote, zinatokea nyakati ambazo anakuuma wewe, sio tena mgeni, kwa sababu hali imekuwa mbaya. Watumishi wako ulikuwa ukiwaambia waende, wanaenda.
Ukiwaambia waende saa hii hawaendi tena, maana umechakaa sana. Ayubu anasema hayo mambo, umechakaa nini sana, na ulikuwa na spidi nzuri, na ulikuwa na malengo mazuri, na ulikuwa na mipango mizuri, na ulikuwa na jitihada nzuri, lakini ghafla haijulikani kimetokea kitu gani, au hata kinajulikana, kwa sababu kinaweza kikajulikana pia. Sasa mtu anaweza akawa hivyo kwa sababu ya mapito. Mara nyingine watu wamemkosea Mungu, Mungu analeta adhabu, inachakaza watu sana. Au mara nyingine mapito, mara nyingine ni mapito yako tu yanakufanya unachakaa sana. Kuna watu walikuwa wanaenda vizuri, lakini tunavyoongea sasa hivi maisha yao yamekuwa magumu sana. Alikuwa na mwelekeo mzuri maisha yake, lakini saa hii maisha yake yamekuwa magumu sana. Kufinyangwa tena, kufinyangwa tena, mpaka mwingine ameshakata tamaa kwamba nitaenda hivi hivi tu mpaka mwisho wa maisha yangu. Hapana, labda uwe ni wewe tu, lakini Mungu akiingia hautaenda hivyo hivyo, lazima utafinyangwa tena na Mungu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukisoma kitabu cha Yeremia sura ya 18 mstari wa kwanza hadi wa 6, anasema, neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, ondoka ukashuke mpaka nyumba ya mfinyanzi, na huko nitakusikizisha maneno yangu. Basi nikashuka mpaka nyumba ya mfinyanzi, na tazama, alikuwa akifanya kazi yake kwa magurudumu, na chombo kile alichokuwa akikifinyanga kilipoharibika mkononi mwake, yule mfinyanzi alikifanyiza tena kuwa chombo kingine, kama alivyoona vema yule mfinyanzi kukifanya. Neno la Bwana likanijia kusema, ee nyumba ya Israeli, je, siwezi mimi kuwatendea ninyi vile vile kama mfinyanzi huyo alivyotenda? Asema Bwana. Angalieni, kama udongo ulivyo katika mkono wa mfinyanzi, ndivyo mlivyo ninyi katika mkono wangu, ee nyumba ya Israeli. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni habari ya nabii ambapo Mungu alipotaka kuiponya tena Israeli baada ya kumkwaza, Mungu alitumia mfano wa mfinyanzi na udongo, kwa sababu Israeli nayo ilikuwa imeharibika sana. Kuna mahali hata Mungu alikuwa akiambia Israeli kwamba dhambi ya Yuda imeandikwa kwa kalamu ya chuma. Na ukisikia dhambi ya Israeli imeandikwa hivyo mahali, ujue hali yao ni mbaya sana. Ujue hali yao ni mbaya sana. Kwa hivyo Mungu akaendelea na hawa watu. Alipofika mahali hapa, Mungu alikuwa anawaza mema. Mungu siku zote anawaza mema juu ya watu wake. Akamtuma nabii. Akamtuma nabii. Na pale chini ukisoma chini kidogo utakuta mahali ameandika, watu wakigeuka katika njia zao, mimi nitagairi na kugairi yale niliyokusudia kuyatenda juu yao. Kwa hivyo baada ya Mungu kujiridhisha kwamba hawa watu wametaka kugairi, ndipo akamtuma Yeremia akamwambia, nenda ukamuone mfinyanzi, alafu chukua mithali, mfano wa mfinyanzi, utamkuta akifinyanga chombo. Huyu ndiye tulijifunza juzi. Mungu alipokuwa anamtuma alijiridhisha kwamba Yeremia anaona sawa sawa. Ndio maana wakati anamtuma alimuuliza, unaona nini? Ili ajiridhishe kwamba ninayemtuma anaona sawa sawa. Kwa hiyo Mungu anaendelea kumtuma. Hapa amemtuma kwa mfinyanzi. Sasa asingekuwa anaelewa Yeremia, asingetumwa kwa mfinyanzi.
Maana hapa Mungu alimpeleka kwenye mfano. Sasa mtu kumpeleka kwenye mfano inabidi ujiridhishe kwamba kichwa chake kinakuelewa, mnaelewana, mnaongea lugha inayofanana. Akaenda kwa mfinyanzi, akakuta mfinyanzi anafinyanga chombo kilichoharibika kama apendavyo yeye. Akakuta mfinyanzi anafinyanga chombo kilichoharibika kama apendavyo yeye. Narudia tena, akakuta mfinyanzi anafinyanga chombo kilichoharibika kama apendavyo yeye. Akamwambia Yeremia, kama ulivyouona udongo katika mikono ya mfinyanzi, ndivyo na nyinyi Israeli mlivyo katika mikono yangu. Ninaweza kuwafinyanga tena, hata kama mmeharibika naweza kuwafinyanga tena. Akamwambia, kama vile udongo ulivyouona kwenye mikono ya mfinyanzi, ndivyo hivyo Israeli mlivyo kwenye mikono yangu. Napenda Mungu akufinyange na wewe. Kitu nimejiridhisha na nimefanya utafiti, Mungu anajua kufinyanga. Unajua, kwa mfano, kuna mafundi ambao huwaga sio wataalamu, ukimpelekea kuunda mbao huwaga anaacha, nakuta mbao haijanyooka vizuri. Mungu akikufinyanga unanyooka sana. Nisikilize kwa makini. Mungu akikufinyanga unanyooka sana. Anakupiga randa unawaka. Anakupiga randa na polish unawaka. Hata kama ulikuwa kama mbao iliyotupwa na kuliwa na mchwa, lakini ukishaenda katika mikono ya Mungu, Mungu anakupiga randa vizuri, anakupiga polish, halafu akikuweka sokoni hakuna mtu mwenye ubavu wa kukupita. Si kama unanielewa? Hata kama umeharibika ufai kwenye jamii, hata kama hakuna mtu anakuja kuchukua ushauri kwako, lakini Mungu akishakuweka kwenye mikono yake, yeye atakufinyanga, alafu atakutengeneza chombo kizuri sana, alafu akikuweka sokoni hakuna mtu mwenye ubavu wa kukupita. Watu watakuwa wanakugombania. Kama ulikuwa unafanya biashara ikawa inaenda vizuri ikapotea, Mungu akikukarabati hakuna mtu anaweza kukataa bidhaa zako. Kama ni mabinti zako unataka waolewe, waende tu kwenye mikono ya Mungu, kwa sababu issue ni kwenda kwenye mikono ya nani? Issue ni kwenda kwenye mikono ya Mungu. Ukishakaa kwenye mikono ya Mungu, Mungu akikukarabati, ukiingia sokoni hakuna mwanaume mwenye ubavu wa kukupita. Sana sana utakuwa unachagua na kuwapangua. Nataka Mungu leo atufinyange, tutamuomba Mungu hivyo, afinyange maisha yetu tena. Amen. Afinyange maisha yako tena, afinyange familia yako tena, afinyange huduma yako tena, afinyange njia zako tena, afinyange afya yako tena. Maana kuna mtu amepauka, amekuwa kama amezeeka. Bwana akipita anakunyoosha. Kama una mabonde mabonde ananyooka, alafu unakuwa mtu safi, alafu unakuwa mtu anayevutia, kwa sababu unajua mtu si tu anayeng'aa ndio anavutia, ila kuna vitu huwa vinavutia watu. Ndio maana kuna watu hata wanang'aa hawaitwi. Hujawahi kuona we mtu ni smart lakini sio yeye aliyeitwa, ameitwa mtu mwingine tu fulani fulani, ambaye mpaka unasema hao watu hawa hawajui watu wazuri, mbona mimi ningeita yule. Shalom. Nataka Mungu atufinyange jioni ya leo. Amen. Lakini nataka Mungu akuchipushe. Kama ulikuwa umechakaa Nataka Mungu akuchipushe wote kama mche, wote kama mche. Nataka tusome haraka haraka Ayubu 14:7-9. Nataka tuchipuke tena. Kuna mtu amechakaa sana kwenye eneo lake fulani. Kuna mtu amechakaa sana. Na ndio maana hapa Ayubu anasema, kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena. Hapa anaongelea mti uliokatwa. Inawezekana ulikuwa kama mti unaoota lakini ukakatwa. Sijui ni nini kimekukata, lakini Biblia inasema yako matumaini ya kuwa mti ukikatwa utachipuka tena. Na wewe unataka uchipuke tena. Anaendelea anasema, ijapokuwa mizizi yake inachakaa kwenye mchanga, ijapokuwa umechakaa, lakini utachipuka tena. Tunataka watu wachipuke tena, waanze kuota kama miche, waanze kuota kama ardhi iliyonyeshewa na mvua. Haleluya, haleluya. Watu wakiona mtaa wetu waone watu ambao wamechipuka, waone watu ambao wamechipuka. Ayubu anasema ijapokuwa mizizi yako inachakaa mchangani, lakini kwa harufu ya maji utachipuka tena. Mimi nasema kwa harufu ya maombi wewe utachipuka tena. Nyumba yako itachipuka tena kwa harufu ya maombi. Hatuna dawa nyingine ya kuchipua watu isipokuwa ni maombi kwa Bwana. Hatuna dawa nyingine ya kuchipua watu isipokuwa ni kumwomba Bwana juu ya jambo hilo. Hilo ndilo tulilo nalo. Nasi tutamuomba Bwana, nasi tutachipuka tena. Kwa harufu ya Roho wa Bwana watu watachipuka tena. Watu waliokataliwa kwa sababu ya kukachakaa sana, kwa harufu ya maombi wataanza kukubalika. Watu ambao wamevunjika moyo kwa sababu hali ni mbaya, kwa harufu ya maombi watakubalika tena. Haleluya, haleluya, haleluya. Watu waliojikatia tamaa kwa sababu ya kuchakaa sana, kwa harufu ya maombi watachipuka tena. Haleluya, haleluya. Matumaini yetu yatarejea tena kwa harufu ya maombi. Nasema hatuna dawa nyingine. Ndio maana mimi huwa napata shida kidogo moyoni naposikia mtu anasema, naposikia mtu anabeza maombi, kwa sababu kwa harufu ya maombi ndio utachipuka. Nikwambie kabisa, asikudanganye mtu siku yoyote. Na nawaambiaga hata hawa ndugu zangu, rafiki zangu waimbaji, nawaambia hata kuimba haichipui mtu. Kuimba na maombi, maana mimi napenda kuimba sana, lakini maombi ndio sindano sahihi ya mtu ambaye mizizi yake imechakaa mchangani, ambayo matumaini yamepotea. Kitu cha kufanya ichipuke ni maombi peke yake. Utakapoomba sawa sawa, harufu ya maombi ikianza kukusogelea, harufu ya maombi ikianza kukufunika, kila wakati unanuka maombi. Ukitembea barabarani unanena kwa lugha, ukitembea barabarani mtu akikwambia ni maombi maombi, ndipo hapo unaanza kuchipuka. Alafu si watu wote watajua, ni watu wenye akili ya Mungu ndio watajua kwamba maombi ndio yanachipua mtu. Hata kama anatoka gizani, maombi ndio yanaleta mwanga. Hata kama amefika mwisho wa akili yake yote, maombi ndio yanaleta mwanzo mpya. Maana hayo ndio ufunguo pekee unaoweza kufungua kila kufuli ambayo imefunga maisha ya mwanadamu, alafu ikamshusha shimoni, alafu mfungaji akapotea na ufunguo. Saa nyingine umefungwa na mtu humfahamu, lakini kwa harufu ya maombi hilo kufuli litapasuka lenyewe. Haleluya!
Saa nyingine umefungwa na sadaka usioifahamu, lakini kwa harufu ya maombi hizo pingu zitaondoka zenyewe. Hata ardhi hii inasikia maombi. Hii ardhi inasikia maombi na anga linasikia maombi. Kwa harufu ya maombi anga litaponywa. Kwa harufu ya maombi ardhi itaponywa. Kwa harufu ya maombi familia zitaponywa. Kwa harufu ya maombi vipawa vitaponywa. Kwa harufu ya maombi mashamba yataponywa. Kwa harufu ya maombi hali ya hewa itaponywa. Kwa harufu ya maombi future za watu zitaponywa. Kwa sababu unajua hatuna ujanja mwingine. Yaani ukisikia mtu anakuambia ujanja mwingine, hata awe nani amekosea. Hata awe nani. Maombi ndio yanafanya mtu anapenya mahali ambapo watu wa kwao hawatakaa wapenye. Maombi yanakufanya unafika mahali ambapo watu wa kwenu wote ambao hawapendi maombi hawatakaa wafike kamwe. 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 Maombi ndio yanakupa marafiki ambao watu wa kwenu hawatakaa wawe nao. Marafiki bora, hata ukijilinganisha nao hauoni kama ulistahili kuwa nao marafiki. Nilivyookoka nilikuwa nimechakaa sana kama mizizi kwenye mchanga. Alafu nilikuwa na marafiki zangu nilikuwa nawapenda sana. Lakini ukiniuliza leo nilikuwa nawapendea nini sikumbuki. Kwa sababu kwa kweli hawakuwahi kunisaidia kununua hata shati. Lakini walikuwa ni marafiki zangu sana. Kwa hiyo nilikuwa nasema nimeokoka, nimeacha marafiki zangu sana. Nimeokoka, nimeacha marafiki zangu. Na wale marafiki walikuwa wananichukua tunaenda kupigana mahali. Hey. Kuna siku moja rafiki yangu alinichukua hapa akanipeleka Usarimu. Mama, unafahamu Usarimu? Akanipeleka Usarimu saa kama hizi. Basi twende, kuna mtu ananisumbua hapa, hebu twende bwana. Hasa nikaondoka na mimi kichwa kama mjinga fulani naenda. Enda ananichukua nikapigane. Alafu eti nilipookoka huyo mtu najisikia aibu kumwacha. Lakini uzuri Mungu alikuwa alishakusudia kunisaidia. Kwa hiyo pamoja na kwamba ninasema kwanza atanionaje? Sikuna kuonaje, sio? Sikuna kuonaje? Sifikiri na mimi sina hiyo kitu. Kunionaje? Ananionaje? Hilo ni la kwanza. Hasa namuachaje? Namuachaje? Lakini siku moja rafiki yangu mmoja tukawa kule kanisani hapo Sakila. Nikawa tunaomba, tunaomba, tunaomba. Sijui niliombaombaje, akaanza kunitikisa. Wewe unalia, wewe unalia. Kwa sababu unajua rafiki yule mbaya mnaachana kidogo kidogo, sio? Haamini kama umeondoka. Yule mimi nikawa nimeondoka, ananifuata mpaka kanisani. Sasa tunaenda wote kanisani. Sasa nimekaa hivi, sijui nilikuwa nasafisha pua, akafikiri nafuta machozi. Kwa akaniambia, si unalia? Nikatoa macho nikamwambia silii. Huyo au marafiki nimekutajia kwa sababu gani? Kwa sababu baada ya kupoteza wale marafiki nilikuja nikapata marafiki wengine. Nikajiuliza, akili inakuja sasa, jamani, wale marafiki nilikuwa nikihuzunika kuwapoteza hawakuweza kunisaidia nikanunua hata shati. Hata shati. Ni ile tu kusema oya, yaani una enjoy hiyo kitu eti ndio oya, oya, oya. Akasema ujinga huu. Alafu nikuja kuzinduka baada ya kuzama sana kwenye wokovu. Unajua akili, maombi yanafungua hata akili, sio? Unagundua ni nini ile nilikuwa nafurahia. Unaweza ukafurahia vitu vya kijinga sana, halafu una enjoy. Lakini akili ikifunguka, unakuja unajiuliza nilikuwa nafurahia kitu gani kile?
Mungu akanipa marafiki, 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 marafiki. Halafu unapata rafiki anaweza kuwezesha unanunua shati. Si ndio? Tunaelewana? Unaachana na marafiki wa hoya, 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 hoya. Eti mama, si ndio mama? Hamna kitu. Yaani alafu hiyo rafiki wa hoya ndio unakuta yani ndio yani best, yani ukiambia umwache utapigana. Halafu wamama ni wale marafiki ambao wanaleta nini? Maneno. Mama fulani nikwambie nini? Hivi unamuona yule mhubiri vile anakuja asubuhi. Hiyo hamwezi kusinzia. Lakini akija akisema hebu fungua kitabu cha Yeremia sura ya 17, akasoma mistari 5 6, mnaanza kusinzia na simu zinaanza kuita. Lakini wakati mnaongea habari nyingine hamna kusinzia mpaka asubuhi na muda unaenda. Sasa Mungu anakunyang'anya hao marafiki, anakupa marafiki bora kwa harufu ya maombi. Mara nyingine taka usitake, Mungu anakuchomoa huko, anakuunganisha na watu wanaoomba kwa machozi. Mkiomba mwezi mmoja, unaanza kuona kitu kinatokea. Haleluya! Mkiomba mwezi wa pili, kingine kinatokea. Mkiomba mwezi wa tatu, kingine kinatokea. Unaanza kuona kama ulikuwa na sugu kwenye miguu zinaanza kutoka. Unaanza kuona kama ulikuwa umekunjamana, uso unaanza kung'aa. Napenda nikupe wivu wa harufu ya maombi, maana Ayubu anasema ijapokuwa mizizi yake inachakaa mchangani, kwa harufu ya maji, si ndio? Kwa harufu ya maji utachipuka tena. Na ninataka na wewe upate wivu, ukae na mtu ambaye, kumbuka wewe ni wewe, alafu labda mwingine ndo akae na wewe, kwa sababu Biblia inasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, si ndio? Wala hakukaa barazani pa wenye mizaha, wala hakutembea katika shauri la wasio haki. Sema atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji. Anasema utazaa matunda yake kwa wakati, na wala jani lake halinyauki. Sasa ukikuta mtu wa namna hiyo, wewe umechakaa mchangani, msogelee, anakuambukiza harufu ya maji. Ukikuta mtu wa namna hiyo, msogelee, anakuambukiza harufu ya maji. Kama ulikuwa umechakaa, unaanza kuona unachomoza miche, unaanza kuona machipukizi yanatoka. Tunaelewana? Na Ayubu vizuri amesema hata kama mizizi yake, na mizizi si ndio inaleta machipukizi. Mizizi sasa ndio imechakaa. Ayubu amesema mizizi sasa. Mizizi sasa, sio hata shina, mizizi. Lakini kwa harufu ya maji utachipuka tena. Utachipuka tena. Alafu Mungu atakufinyanga jinsi apendavyo yeye. Unachipuka, alafu Mungu anakufinyanga jinsi apendavyo yeye. Watake wasitake, utakuwa jinsi Mungu atakavyo yeye. Hata kama wanasema ustahili, Mungu atakufinyanga jinsi atakavyo yeye. Alimradi utafute mtu mwenye harufu ya maji akusogeze kwenye mto, alafu upandwe, alafu ukichipuka uchipuke kwa namna atakavyokufinyanga Bwana. Hivyo atakavyokufinyanga Bwana, hata akatae nani, itakuwa hivyo alivyotaka Bwana. Hata wakikukataa hawa, watakukubali watu bora kuliko hawa. Umewahi kuona wewe unajipendekeza kwa watu wamechoka tu, wanakukataa watu wamechoka, na wewe unaona hao hao. Funguka, fungua macho ya rohoni, ona zaidi ya hao. Yaani mtu akikukataa, anza kuona zaidi ya yeye, ona zaidi ya yeye. Ona ni kwamba Mungu anasema haustahili huyu mtu, wewe una sehemu bora kuliko huyu. Na kuambia habari ya leo, habari njema ni kwamba Utachipuka. Najua kuna watu hapa mizizi imechakaa. Kuna watu wanahitaji kufufuliwa tena, kuchipuka tena. Na naomba tuwe na imani moja. Kwa naomba tuombe. Mvua hii inanyesha, lakini na mimi nasema kama Yoshua, mvua simama. Mvua simama. Hata siikemei, mvua siikemei, ni ya Mungu. Nasema tu mvua simama. Tuombe Mungu hata kwa dakika chache tu. Naomba simama hapo ulipo tafadhali.